Unaishi na ndugu jamaa na marafiki ambao ili uweze kufanikiwa katika maisha yako ni lazima uwe na watu ambao unatakiwa kuwaamini, wa kushare nao mambo ili muweze kusaidizana, kwa sababu siku zote teamwork huwa ni nzuri sana katika kufanya mambo. Lakini mara nyingi kuna baadhi ya watu ambao huwa unatakiwa kuwaamini na wengine hutakiwi kuwaamini kabisa. Nadhani ushawahi kukutana na mtu anakuambia nilimuamini yule jamaa lakini ameniangusha sana, ima kwenye biashara ama katika mahusiano ama katika jambo lolote ambalo alimshirikisha akamwangusha, wakati alikuwa amempa imani kubwa sana na kumuona mtu wa muhimu sana katika kumvusha hatua moja na kumpeleka hatua nyingine. Siku ya leo nataka nikuambie tabia kuu mbili za watu ambao hutakiwi kuwaamini kabisa katika maisha yako. Kama ukigundua mtu ana hizi tabia, usimwamini. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye channel, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele hapo chini na usiache kucomment ili twende pamoja. Mimi ni Mwalimu Jonathan Kwizera. Yes, hizi ni tabia kuu mbili ambazo ukigundua mtu anazo, kama usije kumwamini. Na ukimwamini kuna siku tu utakuja kuumia, kuna siku utakuja kupata hasara, kuna siku utakuja kulia, kuna siku utakuja kujuta. Tabia mbili. Tabia ya kwanza ni mtu mwenye tabia ya maneno yake kupingana na matendo yake. Yaani yeye mwenyewe hayuko genuine na yale mambo ambayo anataka kuyafanya. Anazungumza hili lakini anafanya jambo lingine. Anajipinga. Nafsi yake na matendo yake na mwili wake havina ushirikiano. Watu wa namna hiyo ni wale watu ambao wanaweza kukuambia niambie jambo lako, sitokuja kumwambia mtu mwingine yeyote. Na wewe unajiamini, unaanza kumwambia. Pale unapoanza kumwambia, anaanza kutafuta watu muda huo huo, kama vile umemwagiza aende kusema muda huo, na alikwambia umwambie ili hatakusaliti na hatomwambia mtu mwingine. Lakini pia watu hao ni wale watu ambao wanakuambia kwamba anzisha jambo fulani, mimi nitakuwa pamoja na wewe. Kama ni project anakuambia fanya, mimi nitakusaidia. Lakini unapoianzisha tu ile project, kamwe humuoni, unampigia simu, simu hapokei. Yaani ni mtu haeleweki eleweki, anakuambia hili, anafanya jambo lingine. Huyo ni mtu ambaye hatakiwi kuaminika. Na Mungu huwa tunamwamini siku zote kwa sababu ni Mungu asiyebadilika badilika. Anachokiahidi ndicho anachokifanya, anachokipanga ndicho anachokitimiza. Mungu wa leo ni Mungu wa kesho na ni Mungu wa milele, ndio maana tunamwamini. Kwa hiyo mtu ambaye anasema jambo hatekelezi jambo alilolifanya, si mtu wa kushirikiana naye kwenye yale mambo ambayo ni ya msingi katika ndoto zako. Tabia ya pili ambayo mtu akiwa nayo hutakiwi kumwamini kabisa katika mambo yako ni tabia ya mtu ambaye hapendi kusikia mafanikio yako. Yaani kuna watu ambao wamekuzunguka, wengine hawana muda kabisa na habari zako, lakini kuna watu wengine wanakuunga mkono kwenye mambo yako, mafanikio yako, changamoto zako, wako na wewe. Lakini kuna watu wengine ambao unaona ni marafiki zako, lakini hawapendi kupata taarifa za mafanikio yako. Mara tu wakisikia umefanikiwa kwenye jambo fulani, yani ni watu ambao wanapata ghadhabu, yani wananuna kama vile kuna kitu umewapunguzia wakati wao hawajapata hasara ya jambo lolote. Sasa ili uweze kuwagundua watu hao, mara tu unapowashirikisha stori za mafanikio yako ama mipango yako mikubwa ambayo itakupa mafanikio, unaona wanabadilisha story, wanaleta habari nyingine. Nafikiri ushawahi kumpa mtu habari za mambo yako, mafanikio yako, story nzuri zako, alafu akaleta habari nyingine ili kukupotezea. Hataki kusikia yale maneno yako ambayo yanakupa wewe faraja, mafanikio yako, kama yanampa ukakasi fulani kwenye masikio yake. Lakini kitu kingine cha pili cha kutizama mtu wa namna hiyo, mara nyingi unapokutana na watu ambao wanakupa support ama wanakusifia kwenye yale mambo unayoyafanya, huyo mtu huwa anapenda kuwakosoa ama kuwapinga. Mtu anakupongeza, anakuambia kile kitu nimekiona kilikuwa vizuri, unasikia anakuambia kilikuwa vizuri wapi? Yani na wewe acha kumpa kichwa tu. Yani kuna mazingira akisikia tu umepongezwa ama umepata positive impact kwenye kitu fulani, ni mtu hajisikii vizuri. Sasa huyo mtu unaweza kuwa unapambana kuweza kwenda mbele na yeye anaweka namna nyingine ambazo zinaweza kuwa zinakurudisha nyuma. Watu waliofanikiwa katika maisha wamefanikiwa kwa sababu walikuwa na watu ambao ni sahihi waliowazunguka katika kutimiza ndoto na malengo yao. Tafuta watu ambao wanakuencourage, watu ambao wataenjoy pale unapoenjoy, watu ambao wata celebrate mafanikio yako, watu ambao ukipata changamoto na wao watakuwa wamepata changamoto. Shida zako ni shida zao, furaha yako yao. Au watu ukiwa nao karibu watakuencourage, watakusupport na mafanikio yako yatakuwa makubwa sana. Nikushukuru kwa sababu umenifuatilia mwanzo mpaka mwisho. Nikukumbushe tu, Kama hujasubscribe hapo chini, subscribe, bonyeza alama ya kengele, na kama umependa video hii tafadhali bonyeza alama ya like hapo chini na comment hapo chini ili niweze kujua kama umeweza kunifuatilia vizuri na ulichojifunza niweze kuona, ili niweze kuwa encouraged kuweza kuendelea kukufundisha. Mimi ni Mwalimu Jonathan Kwizera, the top is for you.